Vitu vingi unavihitaji, vitu vingi una demand kutoka kwa Mungu. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Ni vitu vingapi ambavyo unavihitaji kutoka kwa Mungu? Hivyo vitu vipo katika mlima wa Bwana, hivyo vitu vipo kwake. Nimezungumza, unatumia nguvu, unatumia akili, unatumia marafiki, unatumia jamaa, unatumia uzoefu ulionao, unakosa. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Hiyo iwe ni habari njema kwako kwamba katika mlima wa Bwana chochote ambacho una demand for, chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, katika mlima wa Bwana inapatikana. Lengo la kuzungumza haya ni kukubadilishia focus ya ujue katika Mungu majibu yako yapo, ni kukubadilishia focus ya wapi utafute vitu. Inawezekana ulikuwa unatafuta vitu upande wa pili, ulikuwa unatafuta vitu sehemu nyingine. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Maanake kuna vitu unatafuta havipatikani, katika mlima wa Bwana itapatikana. Hili likawe ni neno la unabii kwenye maisha yako, likawe ni neno la kwako, likawe ni neno la kukuvusha, likawe ni neno la kukupa tumaini jipya. Katika mlima wa Bwana itapatikana, na vitu vitapatikana katika mlima wa Bwana kwa kujisogeza kuomba, kwa kujisogeza kwa unyenyekevu wako, kwa kujisogeza wewe kwa kuweza kufanya vitu. Na ndio maana Biblia inasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekeza, mimi Mungu nitashuka kutoka mbinguni nitawasikia. Maanake kuna vitu vinahitaji utayari wako wa kuweza kushuka kwake kuomba. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 18 inatupa mfano wa mwanamke mmoja ambaye alikuwa anamwendea kadhi. Biblia inaanza kwa kusema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mpaka anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maana yake katika kuomba kunaweza kukatokea vitu vya kumkatisha mtu tamaa. Ndio maana anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Manake viko vitu ambavyo vinakukatisha tamaa ili usimuombe Mungu siku zote. Na Biblia inaposema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, si ombi, you must pray. Sasa hapa chini anasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Palikuwa na kadhi katika mji, hamchi Mungu wala hajali watu. Huyu kadhi dhalimu alikuwa ni kazi, lakini alikuwa ni kadhi ambaye alikuwa ni dhalimu, lakini alikuwa ni kazi ambaye hajali watu, lakini alikuwa ni kazi ambaye hamchi Mungu. Manake ni sifa ngumu sana huyu kazi. Lakini huyu mwanamke alikuwa akimwendeaendea akisema nipatie haki na adui zangu. Sio kwamba alikuwa akimwendea, alikuwa akimwendeaendea akisema nipatie haki na adui zangu. Kwa huyu kadhi alikuwa ni dhalimu, hamchi Mungu, hajali watu, lakini alikuwa na jibu la maisha ya mtu. Huyu mwanamke alikuwa akimwendeaendea mtu ambaye ni dhalimu, mtu ambaye hajali watu, mtu ambaye hamchi Mungu, lakini ana majibu ya maisha yake. Kwa alikuwa ni mtu mbaya, lakini huyu mwanamke anasema nipatie haki ya adui zangu. Kwa licha ya kwamba ana sifa ngumu, yule mwanamke hakuacha kumwendeaendea akijua ya kwamba huyu mtu ana majibu yangu, katika mlima wa Bwana itapatikana. Manake kuna wakati unaweza ukasogea kwa ajili ya maombi, unaona ni ngumu kuomba, unaona ni ngumu kujisogeza kuomba mbele za Bwana, lakini katikati ya kuomba kwako ndiko kuliko na majibu. Kuna wakati mwingine kuna vitu vinakukatisha tamaa hata kuomba, kuna vitu vinakukatisha tamaa hata kusali, kuna vitu vinakukatisha tamaa hata kusogea mbele za Mungu. Maana huyu kazi alikuwa hampi, huyu kazi alikuwa anaona kama huyu mwanamke ananichosha, alikuwa yawezekana anamtukana kwa sababu anasema alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu, lakini huyu mwanamke hakuacha kumwendeaendea. Kwa nini hakuacha kumwendeaendea? Alijua pale ndipo pana haki yangu. Ukijua kwa Mungu kuna haki yako, hauwezi kuacha. Ukijua kwa Mungu kuna haki yako, hauwezi kuacha. Ukijua kwa Mungu kuna majibu yako, hautaacha. Panda mlima, katika mlima wa Bwana itapatikana. Maana yake upande huo mlima usichoke, Hata kama unaona kilele ni kirefu, panda katikati ya mlima wa Bwana, ndiko kuliko na majibu. Yesu aliwaambia kipindi fulani, twekeni mpaka kilindini. Si tu mtweke, lakini mtweke mpaka kilindini. Kwa nini? Katika mlima wa Bwana itapatikana. Katika mlima wa Bwana ndiko kuliko na majibu. Biblia inasema naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Kwa hiyo kadiri ambavyo hauachi kuomba, hauachi kujisogeza kwa Mungu, hauachi kujiunganisha kwa Mungu, vitu ambavyo unavihitaji utavipata. Mungu hajawahi kumwacha mtu ambaye hajaacha kumtazama yeye. Mungu hajawahi kumwacha mtu ambaye hajabadilisha focus kwake, hajabadilisha mtazamo kwake. Yoyote aliyeweka mtazamo wote kwa Mungu, Mungu hajawahi mtupa. Yoyote ambaye ameweka mtazamo wake full kwa Mungu, Mungu hajawahi kumwacha. Yoyote ambaye hajakata tamaa ya kuupandia mlima wa Bwana, ambao katika mlima wa Bwana itapatikana sala yako, yatapatikana majibu ya sala yako. Katikati ya huo mlima, tegemea yako majibu makubwa ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Anasema nitampa asije akanichosha kwa kunijia daima. Maana yake kadiri unavyoenda, Mungu anaona jitihada zako za kumfuata yeye, za kumtazama yeye. Maana yake jitihada zako zihamishie kwa Mungu katika kumtafuta, katika kumtazama, katika kuweka focus, katika kumwamini, katika kujua kwamba hapa pana msaada wangu, na Mungu atakuonekania katika mlima wa Bwana itapatikana.